Maneno magumu mazito, maneno magumu mazito. Tuna marais wangapi nchi? Walikuwa marais wangapi? Sita. Tunaanza Mwalimu Nyerere, tunakuja Mzee Ruksa, tunakuja Mkapa, tunakuja Jakaya, tunakuja Magufuli, tunakuja mama. Marais sita. Mwalimu Nyerere namuondoa pembeni, maanake ndio nataka kumwongelea. Akitoka Nyerere anakuja nani? Anakuja Mwinyi Ruksa. Alikuwa rais wangu bora. Alisema wewe kama unafanya biashara fanya biashara, unafanya hivi mradi usiharibu sheria ya nchi. Wewe fanya, ndio mitumba yakaingia, ndio kila kitu kaingia. Ilikuwa tu watu mitumba hakuna, watu walikuwa wanavaa vilaka, ile vilaka vile watu walikuwa fundi wakati huo wa cherehani ndio walikuwa wanafanya kazi. Sasa nilikuwa na Mwinyi, mtoto wake alikuwa waziri wa mambo ya ndani, sasa hivi rais wa Zanzibar, mtoto wa Mwinyi. Tunakuja Mkapa, Mkapa mtoto wake hana mtoto, sijawahi kumuona, sijawahi kumuona. Tunaondoa Mkapa, anafuatia na Jakaya. Jakaya Mrisho Kikwete ametia fora, mke mbunge, mtoto waziri. Jakaya Mrisho Kikwete anatoka Jakaya Mrisho Kikwete, anakuja marehemu Magufuli, Mungu amrehemu huko alipo, mtoto wake wa mbunge. Tunakwenda pamoja, tunakuja nani? Atoka Magufuli, tunakuja mama, mama mtoto wake naibu waziri, kama sikosei. Siku moja alisema mmeona mfana naye huyo, akasimama, nikaona kweli kama mtoto wake, maana naangalia si kwa AI, mtoto wake mbunge, mtoto wake naibu waziri, na ni mbunge, kwa sababu huwezi kuwa naibu waziri bila kuwa mbunge. Anakuja nani? Anakuja mkwe wake, mkwe aliyemuolia mtoto wake waziri, na katika kufukuzwa yule hawezi kufukuzwa, sana ni mkwe, wataondolewa kwenye Simba cha yene, lakini yule hawezi kuondolewa. Nia yangu nasema nini hapo? Mtoto wa Abedi Amani Karume, rais wa Zanzibar, mtoto wake ameshika urais. Swali A na B, watoto wa Nyerere hawakusoma kiasi mkawatupa ukuu wa mkoa kwa sababu mama hawezi kuongea, amezeeka, mama wa taifa. Ndio mnafanya mnavyotaka nyie. Acheni nafsi, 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 tamaa. Watoto wa Nyerere hawapewi chochote. Watoto wa Nyerere tumewatupa, tunawapa ukuu wa mkoa, ndio mnaona mmewasaidia nyie. Wa kwenu wanashika nyadhifa nzuri nzuri kabisa. Mungu hapendi hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala hapendi hilo, Mwenyezi Mungu hapendi hilo. Kama mnakula keki, wapeni na wao. Utasema uchaguzi, uchaguzi hakuna. Wewe yule baba nani, Baba Levo ataweza kumshinda Zitto Kabwe? Hakuna uchaguzi. Hmm? Hakuna, hakuna, hakuna uchaguzi. Unaweza ukamwacha mgosi wa kaya yule, rais wa Sambaa yule January Makamba, ukamtema tu hivi ukasema namtema, jimbo linachukuliwa na wapinzani, lakini hata ukimweka nani, hakuwezekani. Hiyo mada ya siku nyingine, naongelea mada hii, watoto wa rais wetu mwasisi wa nchi hii Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, watoto wake anapewa mkuu wa mkoa. Je, kama ukuu wa mkoa mzuri, watoto wenu mbona sijamwona mtoto wa Jakaya akawa mkuu wa mkoa? Mtoto wa Masamia sijamwona akawa mkuu wa mkoa? Mtoto wa Abedi Amani Karume, eh? Mtoto wa Mwinyi? Kwa hiyo watoto wa mwasisi wa nchi hii ndio tunawafanya vilaka wa kuwepo kama msaada hivi? Hapana, haifai. Keki ya taifa na mwalimu atakiwa ale watoto wake. Anaongea ndugu yenu utumbo, utumbo unakuwa utumbo. Naongea hili nimeliona liongee, mi siweki kitu hapa, naongea ili kusudi watu waone, na pia mwasisi wa nchi apate stahiki zake, watoto wake nao wale matunda ya keki kama mnavyokula nyie tunda ya keki, na wao watoto wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wale keki. Assalamu alaikum, wa alaikum salam.